Naam, karibu tena mtazamaji, na shukrani za dhati kwa kuendelea kutazama Mbiu ya KTN kwenye KTN News. Tuelekee Mwingi sasa ambapo waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery ametenga polisi wa akiba katika kaunti ya Kitui kushughulikia kile kinachoonekana kama utovu wa usalama. Wenyeji wa Mwingi wamekuwa wakishambuliwa na wafugaji kutoka kaunti jirani ya Tana River ambapo zaidi ya watu 31 wamefariki kufikia sasa.
Kumekuwa na kilio kikubwa kutoka kwa wenyeji wa sehemu hizi wakilalamikia utovu wa usalama kila uchao katika kaunti ya Kitui. Kutokana na hilo, mtu mmoja ameuawa na wafugaji kutoka jamii jirani ya Wasomali. Kuna madai kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakizembea kuwajibika wanapojulishwa kuhusu matukio hayo.
Hakuna msaada wowote tulipata. Polisi waliambiwa kutoka jana saa ile tulifika huko Sosoma mpaka saa hii ni kama mwendo wa saa 4 na hatujapata polisi mmoja ambaye amekuja kukaribia na kuona ni nini kimeendelea.
Wamevali ngamia sana kuliko binadamu. Tukisema saa hii Wasomali tumewaona pale, hawataenda huko, lakini saa hii ikisemekana Msomali ngamia imepotea, tutaona security inawekwa kwa gari inaenda kutafuta ngamia, lakini sisi binadamu hakuna mtu anashughulika na sisi.
Amani ni kitendawili katika maeneo ya kaunti ya Kitui yanayopakana na kaunti ya Tana River. Maeneo yaliyoita nyumbani sasa sio kwao, ila kwa wageni hawa ambao wamekuwa wakiwavamia mara kwa mara. Malalamishi yamekuwa yakitolewa kwa siku nyingi, ila hatua za kimakusudi inaonekana hazijachukuliwa na washikadau.
Amekufia hospitali. Polisi hakuna, hakuna usaidizi.
Afadhali achane na yeye, tufuate hao, hao ndio wako na maana, lakini huyu.
Kwani magari ni ya kubeba maiti kila siku?
Ni hapo jana tu ambapo watu 31 waliuawa Mwingi, mojawapo ya matukio ya mauaji eneo hilo. Hatua za waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery kuajiri polisi 80 wa akiba imeleta afueni kwa wenyeji.
Mnapewa kazi ya kusaidia wananchi.
Nkaissery ametoa makataa ya wiki moja kwa wasimamizi wa usalama kuhakikisha kuwa katika muda wa wiki moja wakazi bandia katika maeneo ya Mwanzele na Sosoma wameondolewa.
Hiyo operation itaanza, hiyo ngamia itatolewa na mbuzi, na kama si ya Wakamba, kila mtu ng'ombe yake, ngamia yake atarudishwa kwao.
Kwa mujibu wa viongozi eneo hili, hakuja kuwa na amani kwa zaidi ya miaka 40 katika mpaka wa kaunti ya Kitui na Tana River.
Kwa sababu ya impunity ambayo imekuwa ikiendelea katika sehemu hii, ndio sababu watu wetu wameuawa kwa namna hii.
Waziri, wale watu wanatusumbua hapa walikuja na barabara ya lami na ngamia zao.
Maafisa 120 wa akiba wataongezewa mpakani kuwazuia wahalifu kutoka kaunti jirani kuingia kaunti ya Kitui. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Na kutoka Mwingi sasa twende ughaibuni ambapo polisi mjini Pretoria nchini Afrika Kusini walikuwa na wakati mgumu pale palipozuka makabiliano kunradhi baina ya wenyeji na raia wa kigeni kwenye kile kinachoonekana kuwa uhasama usioisha. Franco Otieno ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Vitoza machozi katika mji wa Pretoria, Afrika Kusini, mji ambao umekuwa uwanja wa makabiliano baina ya polisi na vijana wanaodai kupokonywa nafasi za ajira na raia kutoka nchi za kigeni. Eneo la Marabastad magharibi ya Pretoria liliathiriwa zaidi baada ya vituo na vibanda vya biashara zinazomilikiwa na raia wa nchi za nje kuvamiwa na kuporwa, polisi wakichukua hatua mara moja na kuzipa ulinzi mkali biashara hizo, huku vijana hao wakiapa kuhakikisha kuwa nchi ya Afrika Kusini inawabakia wana Afrika Kusini.
Running for them, not this one. We can't run for them. We should tell them to leave this place. This is where we are staying. This one will be the end. This will be the end. If they are ready to we are also ready.
Watu wapatao 150 walikamatwa kwenye operesheni hiyo iliyoamriwa na kaimu kamishna wa polisi nchini humo Khomotso Phahlane. Rais Jacob Zuma katika mkutano na wanahabari alilaani uhuni huo na kusisitiza kwamba serikali yake inatambua haki za raia wa nchi za nje na wala si vinginevyo.
Well, firstly, that is a debatable point, whether South Africans are xenophobic. I don't think you would have the numbers that you have of foreigners. And I don't think you would sit For years and years without any pass out.
Rais Zuma amewakumbusha wanabiashara wanaomiliki maduka nchini humo kushirikiana na polisi ili kukabiliana na uovu huo badala ya kuchukua sheria mkononi.
In the majority of cases, only when there are such incidents where people take the law into their own hands, and generally people who come from outside, because they don't have places to stay, etc. And also the kind of employment they have. If, for an example, you look at how it has been done in other areas wherein they open a lot of businesses, right? It becomes so obvious that it is not, the numbers are too big. And with time, and people begin to feel, what is this? You will recall an incident in Soweto. They were having shops. Nobody had ever thought the foreigners have got shops here until a young man was trying to steal and the foreigner shot him. And that became the problem.
Raia wanabiashara kutoka nchi za nje ni wale kutoka mataifa ya Nigeria na Pakistan ambao hapo jana biashara zao takriban 20 zilivamiwa na kuporwa. Waziri wa uhusiano wa mataifa ya nje nchini Afrika Kusini, Malusi Gigaba, alikiri kutokea kwa matukio hayo ya kihuni kwa wageni wanaoishi nchini humo na kubaini kuwa matukio hayo si mageni nchini humo. Kiini cha uhasama huo ni lalama za wenyeji, hususan vijana, kuwa nafasi za ajira zimewaendea wageni na kuwaacha bila mapato. Aidha, yapo madai kwamba wageni ndio wanaoendesha visa vya uhalifu katika miji mikuu nchini humo. Mwaka 1994 uhasama na uvamizi wa raia wageni nchini Afrika Kusini ulishuhudiwa pakubwa katika mikoa ya Western Cape, Free State, Limpopo na KwaZulu Natal. Afrika Kusini ndiyo nchi ya utajiri mkubwa wa viwanda barani Afrika na hivyo huwavutia maelfu ya wageni kutoka mataifa mengine yanayokumbana na uchumi uliozorota au vita. Wengi wao kutoka mataifa ya Zimbabwe, Malawi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Somalia, Ethiopia na vilevile Pakistan na Bangladesh. Franco Otieno, KTN News.
Tukisalia ugenini, msanii maarufu wa Tanzania Wema Sepetu ambaye aliwahi kuwa mshindi wa tuzo la Miss Tanzania na vilevile mpenzi wa zamani wa mwanamuziki wa nyota Bongo Diamond Platnumz amejiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku chache tu baada ya kutuhumiwa kuhusika na mihadarati. Bi Wema Sepetu alikamatwa kuhusiana na mihadarati kujihusisha na biashara mihadarati mapema mwezi huu. Amesema kuwa hatua yake ya kujiondoa katika chama tawala cha Mapinduzi CCM ni kwa kutotambuliwa katika juhudi zake ambazo amekuwa akizitoa katika siku nyingi akiwa katika chama hicho.
Labda nimepata hasira kulingana na hizi tuhuma za hapa katikati ambazo zimenikabili, lakini nataka nionekane kwamba nimefanya maamuzi kama binadamu yoyote ambaye angeweza kufanya. Nadhani wote mnanijua kwamba mimi nilishawahi kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa naisema kwa kujiproud, nikiwa nina uaminifu mkubwa kwamba mimi nitasimama kama kweli kada wa Chama cha Mapinduzi. Na nimekipigania chama kwa uwezo wangu wote. Nadhani nilimaliza uwezo wote kwenye Chama cha Mapinduzi, wote mkiwa ni mashahidi zangu. Mwaka 2015 mama yangu aliniingiza, alinishauri, akanipersuade na nikaamua kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge wa viti maalum kupitia UWT mkoani kwetu Singida. Lakini kura zangu hazikutosha, ila sikuvunjika moyo na sikukata tamaa, na nikasema kwamba no, nitasimama na chama changu kwa sababu mimi nilizaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nilikuwa nina imani iko siku nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hiyo imekuwa iko broken.
Shukran sana mtazamaji, na kwa taarifa yake Bi Wema Sepetu.
Niruhusu nifungie KTN taarifa za Mbiu ya KTN hapo. Kumbuka utajiunga nami mwendo wa saa 1 nikikuletea taarifa za KTN leo weekend, lakini kabla hapo kuna marudio ya Kinyang'anyiro ambayo yatakujia hadi mwendo wa saa 11. Nimekuwa wako Lofty Matambo, endelea kutazama KTN News. Asante.